Tumechukua muda mwingi sana, tumehangaika sana juu ya hii kazi ambayo imefanyika hapa. Sasa wewe unashika chupa kama vile mtu ambaye usikuwa na akili bwana Jonas. Ona sasa.
Kaka, mimi sielewi. Make sijui hata kama unaweza kuanza kunilaumu kuanzia wapi. Make mimi nimeleta chupa liko sawa, limefungwa kabisa. Na mimi nashangaa kuona eti liko wazi. Basi turudi kwa mganga tukamwambie. Maana hata mimi ninahisi kuchanganyikiwa sasa hivi.
Turudi. Sasa ndo nini sasa hii?
Kaka, mimi sijui.
Tuwai kwanza huku bwana.
Sasa hili lina maana gani hili? Twende.
Ngolo tabo bembe, tibe amochunge yo. Tibe amochunge yo. Tibe mochunge na gulubana. Minyanga! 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 Minyanga wana!
Hayuko?
Sasa tunafanyaje sasa? Anaweza kuwa alihama ama aliuliwa.
Kwa gisi tumekosea masharti. Huenda kuna lolote limemkuta mganga. Sasa tutafanya aje?
Mdogo wangu, hapa tumeshatimba. Hapa tumeshayaoga. Kwa hii hali. Oh, mama.
Mama.
Nini? Mbona mnakimbia?
Samahani mama. Naomba tusaidie mamangu.
Kuna nini? Mbona sielewi?
Ni mengi sana mamangu. Labda mamangu, nakuomba sana mama. Tusaidie kwanza, hayo mengine. Labda kwa hapa hivi shambani hatu tukaongelea hapa kwa mamangu, labda kwa nyumbani hapo sawa, ila kwa hapa no mama, tuna uoga mwingi sana. Humu ni pori mamangu.
Twendeni basi nyumbani basi. Na mimi hivi nimeshakuwa naoga, sina hata nguvu tena ya kufanya kazi. Mbio mmetoka nayo huko mmeniogopesha sana.
Tunashukuru sana, maana tunahitaji msaada wako. Hivi tumeishiwa. Oh, chukua basi vitu vyako twende.
Sawa basi twendeni. Poleni sana kwa kweli. Yaani na mimi roho imeruka vibaya sana. Karibuni kina baba. Ndo nyumbani hapa. Karibuni sana. Ongwa. Ongwa.
Mama.
Letea watu viti, wai mbio, nina wageni hapa. Karibuni kina baba.
Asante. Ongwa. Ongwa.
Karibu.
Asante. Sasa siku.
Karibu.
Vipi?
Safi, wazima.
Wazima. Wazima.
Mbona ghafla umekuja nyumbani kwetu?
Ndio mimi nashangaa. Ongwa.
Jamani.
Kumbe ndo kwenu huku.
Ndio, ndo kwetu.
Mbali.
Jamani. Pole kwa safari.
Tushapoa.
Tumepoa.
Kaeni basi.
Asante. Asante.
Mpumzike hata kidogo.
Aya. Ni hatari sana.
Poleni kwa safari.
Tushapoa sana kabisa.
Vipi mtu wangu?
Boba, mwa maître mimi nakupe. Kwa shimboga vuta pole pole maître.
Sawa maître. Jamaa ulifariki kabisa.
Ah, jana ule bedi mimi kwa mwa tu afana kukufa. Kwa wengine sura mnaweza kuwa mko nayo mnasema sura itakawia. Ile sura ule bedi kwa kukufa tu. Sio unaona?
Naona.
Acha kufe. Sio tu hapa napiga mashimboke na kubaye tu trop tard. Sasa vile vile.
Hii madili anapana peti anaacha madili ya kutamu sana peti. Madili kabisa. Ule peti utampasula kichwa leo leo. Unaona kichwa ule peti leo tumpasule kabisa.
Kia tumalize twende kula maembe kwanza.
Ha? Membe.
Tumalize hapa twende kula maembe.
Nasikia mabitika ya ajabu sana.
Sha. Pesa nga shimboke kidogo.
Mtu wangu napiga yani kama unaua.
Maître, mimi sigara naisha maître.
Bapeti banauza mapisi mbili bashenzi sana hapa.
Ah, maître. Kwa tuma batu wene bakwa ma confiance maleta sigara kuenea. Kila siku nakutuma ndio za masigareti ya kubaya, bana kwa leta bitu ya ovyo.
Oya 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 oya.
Wasikia?
Ile sigara cheki nyuma kama ni sigara ndefu.
Sasa. Kwa sigara. Maître. Maître. Maître.
Pita huku metre.
Watu tuvuta bangi depuis zamani ule kani Yesu kani nani kwa kuogopesha watu. Ema, sibai watu asibai. Wewe sasa hapa nimuoneshe mie kani ko nani. Sha. Bete ankimbia tu wakisikia irwanisha kipumbafu yake. Mie bana maplongongo na maplanganga. Ndo chef maître. Wewe huku ishamlumiza. Waja na batu akimbia kimbia, ameshalumiza yeye. Akuwa leta baki mumasia hapa. Yeah! Mama. Wewe maître wai kuya kwanza huku. Chunga kwanza. Chunga chunga la ngola. Chunga. Chunga. Ya.
Ya. Amekufa. Ya. Hapa huwezi kuja. Ndo metre bangi. Hawezi niweza mi. Hata kama natoa jasho hivi. Ndo metre bangi mi. Kwanza sikia sporo, nipiga sporo mo. Ni merci.
Mama,
Be?
mimi najua najiuliza sana. Lakini kifupi hawa najua. Kwa maana ndo huyo ndo alikuwa bosi wangu. Hapa ni mdogo wake.
Kweli? Ndio maana nimeona sawa umefika hapo, umewakaribisha na mashamshamu, kumbe unawajua. Habari za huko?
La, mama yangu za wako ni hatari sana. Ni mtihani mama yangu. Mtihani mkubwa sana. Yaani kama tumefika hapa hatujielewi kama tumefika hapa kivipi.
Kwa nini?
La. He. Ni hatari. Kwanza nikushukuru sana kwa sababu nilikuwa sitegemea kama leo mimi nitalala hapa kwako. Na nilikuwa sijui kama Ongwa ni mwanao. Kwanza na binti mzuri sana, mcheshi, mkarimu, yuko vizuri kabisa.
Asante.
Cha pili mama yangu ni kwamba sisi nyumbani kuna mauzauza ambayo siyaelewi.
Aho. Nafanana zile habari zenye Ongwa uliniambia.
Ndio mama.
Ah! Poleni sana.
Mama, kama mwanao atakuwa ameshakwambia basi ndio hayo.
Na sio kwamba eti ni uongo mama. Hapana. Ni ukweli, yote aliyokuambia ni ukweli. Na tunasumbuka sana. Hatujui hata tufanye nini.
Sasa hivi mnajifikiriaje kuhusu na hilo swala?
Fikra zangu niliwaza labda kama unaweza ukawa na uelewa kwa watu ambao labda wanamjua Mungu zaidi, tuelekeze kwao, tuwe tuwaone, labda kumpitia Mungu hii hali inaweza kaisha. Bi maana bila kwa Mungu hapa sisi ni sawa na wafu walio hai tu.
Hata mimi nakubaliana na wewe brother. Inabidi kumrudilia Mungu tu. Maana tumeishiwa, tumechanganyikiwa.
Poleni sana. Pole, naamini Mungu yupo. Atasaidia.
Hapa kijijini kwetu kuna pastere mwenye angali na nguvu za Mungu zinamsaidia kwa kweli. Yaani akiomba, Mungu anasaidia. Ilikuwa ni heri kwanza niwafikishe kwanza huko. Huenda Mwenyezi Mungu anaweza katenda kazi.
La. Yaani mama yangu tumenisaidia sana. Sana kabisa. Yaani hivi sielewi kama nitaanzia tena aje kuingia ndani mwangu. Sijui utaanzia wapi.
Ni wajibu mimi kuwasaidia wa baba zangu. Kwa kuwa gisi mtoto wangu ananiambia hapo, nilifanya kumuona mtoto wangu akanihadisia gisi alikuwa anaishi vizuri sana, mlimpokea kwa shangwe, mlimshika vizuri. Manake na mimi naona kama mwe wote ni watoto wangu na haki ya kuwahangaikia na kuwasaidia.
Asante sana mama.
Ndio.
Wow, msijali basi. Hata jioni tunaweza tukaenda.
Kwanza nilikuwa na wasiwasi na ongwa sana.
Mimi hivyo.
Bimani nilikuwa sijui mko wapi. Yeah. Yaani wewe ni mwanduki mpaka kwenu.
Hadi nyumbani.